Nipige. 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 Na nilifanya hivyo, nilijua tu kama utapaniki. Na nimefanya makusudi ili tu nione utafanya nini. Safi sana. Umepanic, si ndio? Na nilijua tu kama wewe ni mwanamke wako, na ndio maana nikaamua kumfukuza humu ndani nikuone wewe mwanaume utafanya nini.
Hivi Makulwa, una akili kweli wewe? Kichwa chako kinachaji kweli au akili yako kuna mtu anakushikia ukitaka nakupa? Eh? Unamfukuza dada wa kazi. Fika unajua kwamba akuja peke yake hapa. Alikuja na mama yake, akabidhi kwenye mikono yako. Wewe unachukua jukumu la kumfukuza dada wa kazi. Je, huko alipo unapajua? Yupo kwa nani na anafanya nini? Mama Kulwa, endapo kitu chochote kimpata dada wa kazi, Mama Kulwa tumeisha.
Nisikilize. Liwe limemkuta baya, yupo salama, hayupo salama, mimi havinihusu. Ninachojali yupo mbali na maisha yangu. Najua lazima vikuume, si mwanamke wako.
Baba, mama, mmemfukuza dada wa kazi.
Kulwa, umeanza lini kuingia chumbani kwa wazazi wako bila hodi?
Hilo sio jibu la swali langu nililouliza. Mmemfukuza dada wa kazi. Hivi unajua nilitumia muda gani kutafuta furaha naipata kwake? Unajua nilitumia muda gani kutafuta furaha yangu kwake? Ona sasa naondoka. Hivi mnajua ni maumivu gani nayopitia kuwa mbali na yeye? Mnajua ni huzuni gani nayopitia mimi kuwa mbali na yeye na msichana? Baba, mimi nampenda yule. Mimi nampenda yule msichana. Unajua jinsi gani mimi ninavyompenda yule mwanamke? Baba, mimi nampenda yule mwanamke, nampenda. Ikitokea yule mwanamke kapata shida yoyote ile, kapata janga lolote lile, I swear nitakula sahani moja mimi na nyie.
Kulwa,
Kimya! Wa mzee, hujui chochote kile mzee. Nyie mnajua nini kuhusu mapenzi? Wa father, wa mapenzi yanauma. Maza, mapenzi yanauma. Wazee, Bigitamu nyie mmezingua. Bigitamu nyie mmezingua. Nyie mbona mnapenda kujiamulia mambo? Nyie mbona mnapenda kujiamulia mambo nyie?
umeona? Umeona? Unapolianzisha tatizo, limalize tatizo, sio kuleta tatizo juu ya tatizo.
Asa mimi kosa langu nini jamani? Mimi nachojua nimefanya uamuzi sahihi wa kumfukuza mke mwenzangu humu ndani. Hivyo mimi ndo najua baba yangu. Vingine
Nisikilize tena, usikilize kwa makini kabisa. Mimi sio Amina wala Aisha huko nje. Kasema utaka tuchambane, awe mke wangu asiwe mke wangu, mimi nitabaki kuwa mwanaume wako, full stop.
Akanipigia simu.
Nasra yupi?
Mjomba wako ulimpeleka mjini kwenda kufanya kazi.
Anasemaje?
Kanipigia simu naomba nimtumie nauli. Kazini kwao wamefukuzwa na hana sehemu yoyote ya kwenda.
Wamemfukuza kazi mjomba wangu.
Ndio.
Na hawajampa hata nauli ya kurudia nyumbani.
Ndio.
Sawa. Mtumie hii hapa. Arudi kwanza nyumbani.
Sawa mjomba.
Hivi Makurwa, unataka kupaka chakula mtoto yuko wapi? Umeona umuhimu wa dada wa kazi eh? Ni muda gani anajua saa hii muda wa kula, huu sio muda wa kula. Hebu kamuite mtoto huko.
Kulwa. Kulwa. We Kulwa. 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 Baba Kulwa. Baba Kulwa. We Baba Kulwa.
Nini?
Njoo kwanza maana mwanao huko anataka kufungua mlango. Kulwa.
Sasa nikifungua mlango si mwanao huyo. Kuna mambo mengi inabidi uamue wewe, sio kila kitu baba. Usinichoshe.
Kajifungia nani bwana, njoo.
Makurwa.
Njoo kwanza mtu kufungua mlango yupo ndani kajifungia.
Hata kufungua mlango vipi? Kuna vitu vingine inabidi umalize wewe. Fungua mlango, fungua mlango.
Yaani nakuwa mlango wote afungui.
Kurwa. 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 Makurwa. Chochote kilichopata mwanangu mundani, wewe utakuwa mhusika.
Unasemaje? Yaani unajua kabisa wewe ni mwanao na mimi ni mwanangu. Alafu ananiambia habari hizo.
Una uchungu sasa hivi, si ndio?
Mimi wewe ni mwanangu. Na uchungu lazima niupate. Si unanielewa?
Sasa hivi sio nakuelewa, si ndio? Unajua fika kabisa wewe ndio umesababisha yote haya, mtoto kujifungia ndani kugoma kufungua mlango. Nakwambia tena Mama Kurwa. Mama Kurwa, nakwambia tena. Chochote kitachompata mwanangu. Mama Kurwa.
Wewe ndio chanzo cha haya mambo yote.
Chanzo, si ndio?
Ndio.
Leo umejua kama mimi mwanaume, si ndio? Umejua kama Baba Kurwa leo mimi ndo mwanaume ndani, si ndio? Sasa kama ulijua kama mimi ndo mwanaume ndani, kwa nini ukachukua uamuzi wako wa kumfukuza dada? Si ndio?
Yaani huo muda ambao tumekaa hapa tunabishana, mimi sijui mwanangu anaendelea kufanya nini humo ndani. Bakulu, mfungulie mwanangu mlango.
Usifungua. Mlango sio fungua.
Sasa tuna mwanaume au?
Mwanaume sio.
Bakulu, mfungulie mwanangu mlango Bakulu. Mbona kwa hivyo? Mfungulie mwanangu mlango.
Sasa hivi inakuwa hivyo, si ndio?